Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Tuanzie taarifa zetu huko Ukraine ambapo mashambulizi yanayofanywa na Urusi nchini humo yameingia siku ya tano hii leo.
Ya wakati wajumbe kutokea Urusi na Ukraine wakikutana kwa ajili ya mazungumzo baada ya kuibuka kwa mzozo uliosababisha vita siku 5 zilizopita, Korea Kaskazini imebainisha kwamba imefanya majaribio juu ya kamera ambazo zitawekwa kwenye satelaiti ya kijasusi, ikidokeza kwamba hivi karibuni inaweza kurusha roketi ya masafa marefu iliyopigwa marufuku ili kuboresha safu yake ya ushambuliaji na kuweka shinikizo kubwa kwa Washington. Umoja wa Mataifa na mashirika mengine yanaamini ya kwamba kurusha satelaiti ya Korea Kaskazini ni kifuniko cha majaribio ya teknolojia ya makombora kama vile makombora ya ballistic na rocket katika kurusha satelaiti au aina nyingine za vifaa. Wasiwasi kuhusu kurushwa kwa satelaiti ya Korea Kaskazini kumepamba moto hivi karibuni, kutishia kuondoa marufuku ya miaka 4 ya majaribio makubwa ya silaha ili kukabiliana na kile inachoelezwa kwamba uhasama kutoka kwa Marekani. Shirika la habari kuu la Korea KCNA limebainisha kwamba Jumapili kuwa jaribio hilo lilihusisha kamera za upelelezi za satelaiti ambazo zilichukua picha za wima na za oblique za eneo maalum la dunia. Imebainisha kwamba jaribio hilo ni la umuhimu mkubwa kwa maendeleo ya uchunguzi wa satelaiti na kisha wakatoa picha za peninsula ya Korea ambazo inaonekana zilichukuliwa kutoka angani. Korea Kaskazini haikukiri moja kwa moja kurusha kombora lolote, lakini taarifa ya KCNA inadokeza kwamba Korea Kaskazini ilirusha roketi au kombora kupiga picha hizo. Maafisa kutoka Marekani, Korea Kusini na Japan wamebainisha kwamba waligundua kurusha kombora jipya la ballistic na Pyongyang la nane la aina yake kufikia sasa mwaka huu. Lee Chong-geun, mtafiti wa heshima katika taasisi ya sera ya sayansi na teknolojia ya Korea Kusini, amebainisha kwamba picha hizo huenda zilipigwa wakati kombora hilo lilikuwa linapaa au lilipofika kiwango chake cha juu zaidi. Lakini Lee amesema kwamba angeweza kuthibitisha ubora wa kamera za Korea Kaskazini kwa sababu hazikutoa picha za satelaiti zenye mwonekano wa juu zaidi. Baada ya kushindwa mara kwa mara, hatimaye Korea Kaskazini iliweza kuweka satelaiti yake ya kwanza kwenye orbit mwaka 2012 na ya pili mwaka 2016. Ni mwendelezo wa taarifa za kimataifa ambapo hii ni kutokea kule Korea Kaskazini, na yote yanakuja ikiwa tayari kuna mzozo baina ya Ukraine na Urusi. Licha ya kwamba nchi hizo mbili inaelezwa kwamba zipo katika makubaliano ama mazungumzo maalum.
Wakati hali hiyo ikiendelea, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameyataka majeshi ya Urusi kuweka chini silaha zao wakati mazungumzo kati ya nchi hizo mbili yakianza rasmi. Halima Nyanza na taarifa zaidi.
Mazungumzo juu ya kumaliza mapigano yanaendelea kati ya Urusi na Ukraine yanafanyika nchini Belarusi, lakini hakuna matarajio makubwa. Kabla ya mkutano huo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliitaka Urusi kusimamisha mapigano. Akitoa taarifa kwa njia ya video, rais wa Ukraine ameitaka pia jumuiya ya Ulaya kuiruhusu nchi yake kuwa mwanachama wa umoja huo haraka iwezekanavyo.
Просто вдумайтесь у цей час російського всього лише за 4 доби внаслідок російських обстрілів загинуло 16 українських дітей, 16, 45 діточок поранено.
Fikiria, tangu kuanza kwa uvamizi huu wa Urusi kwa kipindi cha siku 4 tu, kutokana na mashambulizi yanayofanywa na Urusi, watoto 16 wa Ukraine wamekufa, watoto 45 wamejeruhiwa. Kila uhalifu unaofanywa, kila mashambulizi yanayofanywa dhidi yetu yanatufanya sisi na washirika wetu kuungana zaidi na zaidi.
Кожен злочин, кожен обстріл, які окупанти скоюють проти ще більше і більше.
Aidha, rais wa Ukraine pia amegusia watu waliouawa na kusema kuwa mashambulizi dhidi yao yanawaweka karibu na washirika wao.
Ми звертаємось до Європейського Союзу щодо невідкладного приєднання України за новою спеціальною процедурою.
Tunautaka Umoja wa Ulaya kuiruhusu Ukraine haraka iwezekanavyo kulingana na utaratibu mpya uliopo.
Ми вдячні партнерам за те, що вони поряд з нами, але наша мета – бути разом з усіма європейцями.
Tunashukuru washirika wetu ambao wako pamoja na sisi kutuunga mkono, lakini lengo letu ni kuungana pamoja na Ulaya yote, na muhimu zaidi kuwa sawa.
І головне
Nina uhakika na hilo.
я впевнений, що це справедливо.
Nina uhakika tunastahili.
Я впевнений, що ми на це заслужили.
Nina uhakika inawezekana.
Я впевнений, Що все це можливо.
Amezungumza hayo muda mfupi tu baada ya ujumbe wa Ukraine akiwemo waziri wa ulinzi wa nchi hiyo Alexei Reznikov kuwasili katika mpaka wa nchi hiyo na Belarus kushiriki mazungumzo ya amani na wawakilishi kutoka Urusi. Awali msuluhishi wa mzozo huo kutoka Urusi Vladimir Medinsky alisema nchi yake inataka makubaliano yatakayofikiwa na pande zote. Wakati haya yakiendelea, mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi amesema zaidi ya wakimbizi 500,000 kutoka Ukraine kwa sasa wamekimbilia katika nchi jirani kufuatia uvamizi huo wa Urusi nchini mwao wiki iliyopita. Akizungumza na BBC, msemaji wa UNHCR Shabia Mantoo alitoa taarifa hizi.
Well, the figures that we're seeing are really astounding.
Idadi ya watu tunayoiona kwa kweli inashtua.
I can just share with you the latest update I've got from my colleagues is now we're seeing half a million people who have actually fled Ukraine to neighboring countries in the past 5 days alone.
Naweza kukupa taarifa nilizopata hivi sasa kutoka kwa wenzangu kwamba nusu milioni ya watu ambao kwa sasa wameikimbia Ukraine kwenda nchi jirani kwa kipindi cha siku 5 pekee zilizopita.
So this is
Aidha, amesema idadi ya watu wanaokimbia inaweza kuongezeka hadi kufikia milioni 4.
Well, we've warned that if the situation escalates further in Ukraine, that we could be prepared to see up to 4 million perhaps fleeing Ukraine.
Tunaonya kuwa iwapo hali itaendelea kuwa mbaya nchini Ukraine, tunajiandaa kuona mpaka watu milioni 4 wakikimbia Ukraine.
So 4 million refugees. So it's quite a large figure.
Hivyo wakimbizi milioni 4 ni idadi kubwa mno.
Miongoni mwa waliokimbia ni mama huyu kutoka magharibi mwa Ukraine na mtoto wake wa miezi 10.
It was horrible. But I was lucky.
Liz Grash anasema hali ilikuwa mbaya, ila amefanikiwa kuondoka na kumwacha mumewe Ukraine.
I assume I was lucky because we got this decision very fast. My husband says, okay, you need to leave. This is no discussion. You need to leave. It's horrible.
Nchini Urusi nako, nchi hiyo imetangaza kupiga marufuku ndege za abiria kutoka nchi 36 ikiwemo Ujerumani, Uingereza, Hispania, Italia na Canada. Inafuatia uamuzi wa Umoja wa Ulaya EU kupiga marufuku mashirika yote ya ndege yanayomilikiwa ama kusajiliwa kwa jina la nchi hiyo kupita katika anga la EU. Mawaziri wa ulinzi wa Umoja wa Ulaya wanakutana pia kujadili mzozo huo. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema raia wa Ukraine wanapambana, lakini wanahitaji zaidi kupata silaha na mafuta.
The fight is fierce. Kiev is resisting, Kharkov is resisting, Mariupol is resisting, and this is paying high toll on number of casualties.
Mapigano ni makali. Kiev inapinga uvamizi, Kharkov inapinga, Mariupol inapinga na Urusi inawajibika pakubwa kwa maafa hayo, lakini tunapaswa kuwapatia silaha.
We have to provide ammunition, we have to provide a high caliber guns and anti-tank equipment.
Tunapaswa kuwapa bunduki za viwango vya juu na silaha za kudhibiti mashambulizi ya vifaru.
Also fuel. They need fuel for the tanks, for the planes, and all that has to be coordinated.
Mafuta pia.
Need a high caliber guns and anti-tank equipment.
Tunahitaji mafuta kwa ajili ya vifaru, kwa ajili ya ndege. Hivyo vyote vinapaswa kuratibiwa.
Also fuel. They need fuel for the tanks, for the planes, and all that has to be coordinated.
Nchini Ukraine kwenyewe leo watu wameonekana nje ya nyumba zao wakitafuta mahitaji baada ya amri ya kutotoka nje mwishoni mwa wiki.
Nam ni taarifa ya Halima Nyanza hiyo. Lakini serikali ya Nigeria nayo imelaani ripoti kwamba raia wake na wale wa mataifa mengine ya Afrika wamezuiwa kuondoka Ukraine iliyokumbwa na vita. Rais Muhammadu Buhari amesema kuna takriban wa Nigeria 4,000 nchini Ukraine, wengi wao wakiwa wanafunzi. Dayo Yusuf na taarifa zaidi.
Rais Buhari alisema kundi moja lilikuwa limekataliwa kuingia Poland, kwa hivyo walisafiri kurudi Ukraine kuelekea Hungary badala yake. Kupitia akaunti yake ya Twitter, kiongozi huyo wa Nigeria amesema wote wanaokimbia hali ya mzozo wana haki sawa ya kupitishwa kwa usalama chini ya mkataba wa Umoja wa Mataifa, na rangi ya hati zao za kusafiri au ngozi zao haipaswi kuleta tofauti. Isaac, raia wa Nigeria anayejaribu kuingia Poland, alisema wafanyakazi wa mpakani walimwambia hawajali wa Afrika. Aliiambia BBC kuwa walirudishwa nyuma na kupigwa na polisi waliokuwa wamejihami kwa fimbo. Afisa wa ofisi ya mambo ya nje wa Afrika Kusini Clayson Monyela pia alisema wanafunzi wametendewa vibaya mpakani. Pia kumekuwa na ripoti nyingi za maafisa wa usalama wa Ukraine kuwazuia Waafrika kupanda mabasi na treni zinazokwenda mpakani. Osman kutoka Nigeria aliiambia BBC kuwa alijaribu kupanda treni mjini Lviv na kumpeleka kwenye mpaka wa Poland, lakini aliambiwa ni raia wa Ukraine pekee ndio watakaoruhusiwa kupanda. Mwanafunzi wa chuo kikuu Rukaya kutoka Nigeria alikuwa akisomea udaktari huko Kharkiv, mashariki mwa Ukraine, wakati mji huo uliposhambuliwa. Alitembea kwa saa 11 usiku kucha kabla ya kufika kwenye kivuko cha Medyka na Poland. Kikosi cha mpakani cha Poland kiliambia BBC kwamba kila mtu anayekimbia mzozo nchini Ukraine anakaribishwa nchini Poland bila kujali utaifa. BBC imejaribu kuwasiliana na kikosi cha mpakani cha Ukraine lakini bado haijapata jibu. Waziri wa mambo ya nje wa Nigeria Geoffrey Onyeama amesema kuwa amezungumza na mwenzake wa Ukraine Dmytro Kuleba na kuhakikishiwa kwamba walinzi wa mpaka wa Ukraine wamepewa amri.
Ya kuwaruhusu wageni wote wanaotoka Ukraine kupita bila vikwazo. Wizara ya mambo ya nje ya Nigeria sasa imewashauri raia wake wanaoondoka Ukraine kuelekea Hungary au Romania badala ya kujaribu kuingia Poland. Balozi wa Nigeria nchini Romania, Safia Nuhu, amesema hadi sasa takriban wa Nigeria 200, wengi wao wanafunzi, wamewasili.
Taarifa yake Dayo Yusuf akizungumzia jinsi ambavyo wanafunzi wa Afrika wanajipata katika hali panda ama njia panda nchini Ukraine. Na taarifa hiyo iko katika mtandao wetu bbcswahili.com. Ghadhabu za zuka baada ya Waafrika kubaguliwa nchini Ukraine. Nenda pale, tizama picha pamoja na mahojiano ya jinsi ambavyo hali ni ngumu kwao. Kuna video vile vile za jinsi ambavyo wanafunzi wengi wao wa Afrika wamekwama katika mpaka.
Ndio. Waafrika walivyo.
Inachukua muda mrefu sana kujaribu kuvuka kuingia nchi jirani ya Poland. Wanasema wamezuiliwa, wanaitishwa vibali wakati ambapo wako katika hali ya vita.